Hii ni News Drops, mimi ni Crispin Kakwaya. Leo tunaanza na mahakamani ambako mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imemwachia huru mwandishi wa habari za uchunguzi Eli Kabendera huku ikimtaka alipe faini ya makosa yote mawili aliyokutwa nayo. Mahakama imemtaka Kabendera kulipa shilingi 250,000 au kutumikia kifungo cha miezi 3, adhabu inayoambatanishwa na fidia ya shilingi milioni 172 kwa makosa ya kushindwa kulipa kodi. Katika kosa la pili, Kabendera ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 100, hii ikiwa ni kama adhabu ya kosa la utakatishaji fedha na kesi hiyo ya uhujumu uchumi inayomkabili. Julai 29, 2019 kuliibuka na utata wa Kabendera kudaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake Mbweni, Dar es Salaam. Julai 30 polisi walithibitisha kumkamata mwandishi huyo na kusema hajatekwa. Julai 31, 2019 idara ya uhamiaji nchini ilithibitisha kumshikilia Kabendera huku ikisema kuwa ilikuwa na shaka juu ya uraia wake, jambo ambalo lilipingwa na marehemu mama yake. Hivyo jumla ya shilingi milioni 272,550,000 ndizo ambazo mwandishi huyo anapaswa kulipa. Taarifa zinasema hadi sasa mwandishi huyo ameshalipa shilingi milioni 100 huku mahakama ikimtaka alipe milioni 172,500,000 ndani ya miezi 6 ijayo. Na sasa ni huko Mbeya, katika hali isiyo ya kawaida, madiwani 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Katibu mkuu wa CCM Bashiru Ali amesema kati ya madiwani hao 10 ni madiwani wa kuchaguliwa na mmoja ni diwani wa viti maalum, huku timu hiyo ikiongozwa na meya ikiwa na viongozi watatu wa juu wa chama cha Chadema. Amesema kuwa madiwani hao wanatoka katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwenye halmashauri inayoongozwa na Chadema, na huku jimbo hilo likiwa chini ya mbunge Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, na kuwa huu ni ugeni mkubwa tangu aanze kupokea wageni, amekiri Bashiru. Tuandikie pia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaOnlineTV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Na sasa ni huko Njombe ambako mkazi mmoja wa Njombe anayefahamika kwa jina la Martin Yungi mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Lusitu kata ya Luponde halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, amefariki dunia kwa kupigwa na radi. Amepigwa na radi hiyo Februari 23 mwaka 2020 majira ya saa 9 alasiri akiwa saluni, huku kinyozi na wateja wengine waliokuwa wakisubiri huduma wakibaki salama. Diwani wa kata hiyo ya Luponde Mheshimiwa Msemwa amethibitisha ukweli wa taarifa hizo, huku akiwataka wananchi kuacha kuhusisha tukio hilo na vitendo vya ushirikina. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Crispin Kakwaya, endelea kubaki na Huwa Online TV.